Mahindi yameongezwa kama moja ya mazao ya kipaumbele. Kwa upande wa Tanzania sasa tuna mazao mawili mapya yameongezwa, yani korosho na mahindi. Hii ni hatua nzuri na ya kujivunia kwa upande wa Tanzania kwa kuwa sasa kupitia programu hii ya ACP yenye jumla ya euro milioni 140, wakulima wetu wa korosho na mahindi watawekewa mikakati ya kusaidiwa kupata mikopo ya uzalishaji na kuongezewa uwezo katika uzalishaji, kujengewa uwezo katika biashara na uwekezaji unaoongeza mnyororo wa thamani na kusaidiwa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Najua kumekuwa na matatizo ya tabia nchi ambayo yanafanya mvua zisitabirike na mambo mengine yanayohusiana na tabia nchi, na hivyo yanaathiri uzalishaji wa mazao hayo. Lakini programu hii pia italenga zaidi wakulima wa chini na wakulima wa kati, na mkazo zaidi utakuwa kwa wanawake na vijana. Kwa mafanikio haya tuliyoyapata kupitia mkutano huu wa ACP ambao unaendelea sasa, ni kwa upande sisi wa serikali kujipanga kupitia wizara husika ili kuandaa mapendekezo ya namna ya kuzipata hizo fedha au kufaidika na hiyo program, lakini pia kuwawezesha wakulima wadogo na wakati, wanawake na vijana kufaidika na mpango huo. Lakini pia tumekuwa tunafaidika kwenye pamba, kwenye miwa, kwenye kahawa. Sasa tumeongeza korosho na mahindi.